Ni siku ya Ijumaa, siku muhimu sana kwa dhehebu la Kiislamu. Tunafahamu kwamba ifikapo Ijumaa Waislamu wengi hukusanyika misikitini kwa ajili ya kufanya ibada. Siku ya Ijumaa imekuwa ni siku muturibu kabisa kwa upande wa dini ya Kiislamu kwa sababu hukutana kwa wingi sana katika misikiti. Hata wale wenzangu na mimi ambao swala inakuwa tuidhuri mara kwa mara, siku ya Ijumaa lazima utukute tuko misikitini tunafanya ibada kwa ajili tu ya kumwomba Mungu. Hata Wakristo pia nao hutumia siku ya Jumapili kuifanya ni siku ambayo ya kumwabudu na kumwomba Mwenyezi Mungu. Tunafahamu kuna wengine hatuwezi kwenda msikitini mara kwa mara. Tunafahamu wengine hatuwezi kwenda msikitini kila siku, makanisani kila itwayo leo, lakini huwa hizi siku za Ijumaa pamoja na Jumapili kwa upande wa hizi dini mbili, yani Uislamu na Ukristo, lazima bwana, hata kama ulikuwa sio mfuasi lazima utahudhuria tu, kama sio kanisani basi msikitini. Sasa leo kuna story ambayo imekuwa ikitrend sana huko Instagram, huko kwenye mitandao ya kijamii, story ambayo inamhusisha mwanadada ambaye alikuwa akifanya kazi pale Wasafi anayejulikana kwa jina la Alia na bwana mwanadada Zuchu kutokea pale Wasafi, na yeye pia pamoja na bwana Nasibu Abduli ama Nasibu Nyange. Sasa kuna picha ambayo ukipita kwenye ukurasa wa Zuchu unaweza ukaikutana nayo ambayo Zuchu ameweza kuiposti, na hii picha inaonyesha Zuchu akiwa katika mavazi ya Kiislamu, vazi ambalo Waislamu wengi kwa upande wa wanawake hutumia vazi hili kujistiri. Ni vazi la stara kwa upande wa dini ya Kiislamu, wanaliita ni vazi la stara. Lakini pia Nasibu Abduli ama Nasibu Nyange Diamond Platnumz naye pia amevaa vazi la stara kwa upande wa wavulana ama wa wanaume katika dini ya Kiislamu. Sasa Zuchu aliiposti hiyo picha bila kuweka caption yoyote ile. Sasa watu wakaja kutoa komenti zao baada ya Zuchu kuiposti hiyo picha ambayo inamuonesha yeye pamoja na Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba hawa ni mtu na bosi wake, lakini moment ambazo zinazoendelea hivi sasa kutokana na hawa wawili, watu wanasema kwamba hili ni penzi, na tena ni penzi kitovu cha uzembe, kwa sababu wamekuwa wakipendana, mapenzi yao wameshindwa kuyaficha, wameweza kuyaonyesha hadharani. Tumeona mara kadhaa kwenye majukwaa yao ya kutoa burudani wakiwa wanafanya vitu fulani hivi ambavyo kikawaida kawaida kama hampo kwenye mahusiano hamwezi kufanya kitu kama hicho. Lakini sasa mjadala umetoka pale ambapo wambea wenzangu ama wakali wa hizi kazi walipoweza kuinasa status ya WhatsApp ya mwanadada kutokea pale Wasafi anayejulikana kwa jina la Alia. Sasa Alia alikuwa anafanya kazi Wasafi kama mtangazaji, na watu wakawa wanamuhusisha huyu binti pamoja na Diamond Platnumz kwamba wapo kwenye mahusiano, wanatoka kama wachumba. Hizi stories zilienda viral sana, na mara kadhaa Ali alikuwa akiulizwa na waandishi wa habari wanapokutana naye sehemu mbalimbali kuhusiana na hizi story ambazo zilizokuwa zikiendelea katika mji huu wa Dar es Salaam na katika mitandao pia. Sasa unaambiwa Zuchu aliposti hiyo picha ambayo inamuonyesha yeye pamoja na Diamond Platnumz. Sasa baada ya Zuchu kuiposti hiyo picha, baadhi ya watu wa karibu wa kifamilia kabisa kutokea katika upande wa Nasibu Abduli waliutoa komenti zao pale. Wa kwanza ni alikuwa Esma, aliandika biharusi. Alafu akafata Zuchu akamtagi Esma, then na yeye akareply comment ya Esma, ila Zuchu hakuandika chochote bali aliweka tu viemoji vya kucheka. Baadaye nilimwona Masharafu naye pia alipita pale Masha akatoa comment yake akasema bi harusi, afu akamtagi Zuchu na kuweka vikopakopa. Juma Lokole hakuwa nyuma, naye pia aliweza kutoa comment yake baada ya kile ambacho Zuchu aliweza kukiposti. Juma aliandika haki ya Mungu, akaweka vimoji vya kucheka, bi harusi, alafu akaweka vimoji vya kucheka na kama mtu akiwa anapiga makofi, yani analishangilia ili jambo liwe kweli. Sasa kuna hii picha ambayo wambea wameinasa, ni picha ambayo Ali aliweka, sielewi ni picha au ilikuwa ni video, ila Ali aliweka kwenye ukurasa wake wa WhatsApp. Yani tunafahamu kwamba WhatsApp kule kuna sehemu ambapo unaweza ukaweka video, unaweza ukaweka picha, alafu wale watu ambao wana namba yako wakaona kile kitu ambacho wewe umekiweka, tunaita status. Sasa hii ni status ambayo Alia aliiweka kwenye ukurasa wake wa uko WhatsApp, na moja ya mtu ambaye ameweza kuivujisha hii status ya Alia anaonekana kwamba ana namba ya simu ya Alia, kwa sababu ili uone status ya mtu lazima uwe umesave namba yake na yeye pia amesave namba yako, ndo hapo mtaweza Ku preview zile status zake. Wewe unaweza kaona status zako na yeye pia anaweza kaona kile ambacho wewe unakiweka kwenye WhatsApp yako huko status. Sasa inaonekana huyo mtu ambaye ameivujisha hii picha ana namba ya Alia na Alia ana namba ya huyo mtu. Sasa Alia aliiposti hii picha ambayo naye pia amevaa mavazi fulani vya stara. Mavazi ambayo kwa upande ya dini ya Kiislamu huvaa hivi baadhi ya wanawake tunawashuhudia. Sasa baada ya Alia kuiposti hiyo picha, niliona akaandika mke ya Nasibu Abduli, akaweka vimoji vya makopa na kiimoji cha rozi. Umeelewa vizuri? Sasa watu wakawa wanasema mbona kama kuna vuta ni kuvute, mbona kama Ali anatuaminisha kwamba bado yuko na huyu bwana, mbona kama Ali anatuthibitishia kwamba bado niko kwenye mapenzi na huyu mwamba, na nyinyi kama mlikuwa mnajua kwamba mimi nimeachika, basi tambueni sijaachika. Ila sio aje hayo maneno ninayozungumza sio kwamba ndo ameandika, hapana, ila tumeamua tu kuassume kutokana na kile ambacho alikiandika kwenye hiyo status yake ya kuandika kwamba mke Nasibu Abduli, anakuweka hivyo vimoji vya makopa na kimoji cha ua la rozi. Sasa ukikuja kwenye ukurasa wa Zuchu pia napo tunakutana na picha ambazo naye pia ameposti bwana. Zuchu ameposti akiwa na bwana Nasibu Abduli ambaye ni bosi wake kutokea pale WCB, yani kwenye lebo ya Wasafi. Sasa tunafahamu kwamba hawa ni mtu na bosi wake, lakini za ndani zinasema kwamba ni mtu na mtu wake, yani mtu na mtue. Sasa hatuelewi kunani na nini ambacho kinachoendelea, huku Ali anatuambia yeye ndo mke ya bwana Nasibu Abduli, huku Zuchu ameweza kuposti picha akiwa na Abduli tena kwenye pozi kabisa. Ukiziangalia hizi picha unaona kabisa haya ni mahaba ndindindi, mahaba ya aina yake, yani pozi fulani hivi kabisa, huwezi kuuliza huyu na huyu ni mtu na mtu wake kwa jinsi walivyokaa. Sasa hayo ndio yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, na tumeona pale baadhi ya watu wa karibu wa familia ya Diamond wakaja kutoa komenti zao na kusema bi harusi, huenda ikawa ni bi harusi kweli mtarajiwa ama ni kiki tu ambazo zinazoendelea, kwa sababu kuna ile moja ambayo tulipewa hapa juzi kati tukaambiwa kwamba Zuchu tayari ni mjamzito bana. Hayo nayo pia yanasemekana. Sasa lisemwalo lipo na kama alipo basi Waswahili wanasema lipo njiani laja la jongea. Haya yanayoendelea, wewe una komenti gani? Huyu anajiita mke Nasibu Abduli, lakini huku tunamwona bidada Zuchu akiendelea kujimaliza na picha za kimahaba. Yako comment ni ipi? Weka comment yako kule YouTube, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook mpaka Twitter, tunajulikana kama Bonatv. Niite Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi inakuwa vyedi zaidi. Hayo ndio yanayoendelea. Weka comment yako.